Bamfundisha nikizimenyo kuhinga nikizibike mboleyo mundalo nangisi ko yangabera kama yafwa niloze madawa nibike mohe zilya mbuto zikalonge misi na twehe tukalonge byokulya.
Uvira, wakimbizi wa vita toka ndani ya vijiji mbalimbali ambao kwa sasa wanapatikana ndani ya komini ya Kalungwe wanufaika na mafunzo kuhusu kujitegemea na kazi za kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo. Mafunzo haya yametolewa nayo shirika la Search for Common Ground ama Centre Lokole kupitia mradi wake Tukutane Tena, kwa lengo la kupatanisha watu kuishi kwa pamoja, pia kusaidia wakimbizi hawa wa vita kujitegemea wenyewe.
Kigusa tu tomate, ile mai ya tomate inamwingia mmecho, basi hata ingine haitafika tena.
Awamu hii wakulima, wafugaji na wafanyabiashara ndogo ndogo wamejifunza namna gani kazi zao zaweza kuwainua kiuchumi, kusaidia kwa mahitaji mbalimbali ya familia zao, pia kuinua na kukuza miradi yao nyingine. Namna gani walikuwa wanaendesha kilimo hapo zamani? Walionufaika na mafunzo haya watoa majibu kuhusu mtindo waliokuwa wanatumia hapo zamani, ambao wataja kupata mazao madogo kutokana na kukosa mafunzo kuhusu kilimo.
Mi nilikuwa naenda mshamba nalima nachoma nyasi ile maani mle mshamba, lakini gisi nilikia kuta wananifunza huku ni tofauti na gisi mimi nilikuwa nafanya. Na kututika nilikuwa natutika tutika tu amvrage, lakini bikabidi bakanifunza hapana, kuliko kututika vile iko na kubana muda sana, omwe ujikaze ukuwe natia matuta kumstari.
Zamani nilikuwa nalima vurugeni, kwa sasa leo walitufundisha tukuwe na panga. Juu kama unapanga utavuna mambegu za mingi, na kama unapanga utakuwa unapalilia mbio, lakini vurugeni hautapalilia mbio. Sikuwa navuna kisi napenda, nilikuwa navuna kidogo, lakini hivi nilitolezea nataka kuwa navuna vya mingi.
Kufuatana na mafunzo antuka tumefaidika mengi zaidi. Tunajua kupanga kumustari, tunajua kuweka mbolea katika shamba, tunajua namna ya kusema ke shamba hii haikamati mbegu fulani, tunabadilisha rotation.
Nini ifanyike ili kulinda shamba zetu na wadudu? Mama na Balongwa Dada, mkimbizi toka ndani ya kijiji ya Gomba, aeleza alichojifunza kuhusu mbinu ya kulinda shamba au mimea na wadudu.
Nimejifunza na nimeelewa juu ya madawa yenye walituambia humu, swate kutia hiyo dawa ya prona, kutia kitungulu sumu, kutia marumaru. Aba wenzako tulikuwa nao mafundisho, naweza wafundisha babani hii mafundisho kwa sababu ni mafundisho ya mzuri ya kutuelewesha venye tuyui tulisha biyu. Nashukuru sana Centre Lekole kutufundisha mafundisho yenye tulikuwa tunaelewa. Nimeelewa madawa ya mingi na nimeelewa gisi ndakuwa na napanda shamba mzuri.
Bwana Malega Bisianza Kanani, agronom toka ndani ya komini ya Kalungwe, hataja kufurahishwa na mafunzo haya yenye kuleta mabadiliko kwa wakulima wa eneo lake.
Nilifurahia sana kwa sababu mafunzo yenye tuliweza kupata yalikuwa ni mafunzo mapya kwa vitu vingi vingi, kwani yametokana na walimaji wenyewe kiasilia. Tumejua namna ya kuweza kulima mashamba yetu wakati kumekuwa matatizo ya magonjwa, twaweza mara moja tukageuza mlimo ule mlimo kaenda tukapanda mbegu za namna zingine. Wakati wa mbele watu walilima metode ancestrale, ni metode ya zamani. Kwanza walilima, hawakujua mifereji, hawakujua miporomoko ya udongo, ilikuwa ni kulimalima tu. Mara nyingi walikosea sababu hawakujua namna ya kulima hata kwenye mistari.
Ama kulima kwa kuweza kujua mbegu fulani zitapandwa hivi na zingine hivi.
Watu wengi hudharau ufugo na kuzani kwamba kazi hii haiwezi kuwasaidia kwa mahitaji mbalimbali ya jamaa. Search for Common Ground imetoa mwangaza kupitia mafunzo haya ya ufugaji na kuwaonesha umuhimu wa ufugaji, pia namna gani kazi hii inaweza kuwapa kipato ambacho kinaweza kuwaendelesha kifamilia. Wafugaji waliohudhuria mafunzo haya kuhusu ufugaji watoa shukurani zao kwa shirika Centre Lokole na kutaja kuwa walitumia ufugo kama zawadi kwa wageni, chakula ya watoto, bila kutambua kuwa ufugo ni biashara kama biashara zingine za kuinua uchumi.
Nilijifunza hii hali ya kutunza mifugo, nilikuwa sijui. Hakusikia kulisemeka neno moja yenyewe nasema tulikuwa pana dawa za asili za mshalaba hazikuwa zinatumika kitu, lakini leo hivi inakuwa ni kizungu. Na ile ni faida kwetu kimaisha pamoja na familia yangu. Shukrani sana, shukrani tena ya sana, na Mungu awaendeleshe wasiachie hapa.
Kuku wakati ilikuwa inagonjwa nilikuwa naipatia mshalaba. Kuku ikigonjwa kama haikupona na mshalaba inakufa na ikula. Waliniambia kuku inaweza kuleta mbuzi, ukiuza kuku moya inataga inakuwa mkuku mbili tatu, unauzisha unauza mbuzi.
Maana yake bata kigonjwa ama kuku ilikuwa tu ni kuchinja tu. Antuka nisema sikuwa najua kama bata nenea pata chanjo. Bo, nilijifunza cha muhimu, maana yake mbele ya kama unapenda kuwa mfugaji, cha lazima mifugo ende kuchanjo, ufanyie ufugo usafi na mifugo uijengee nafasi yenye itakuwa na ikala na kulala.
Mana Limbisa, veterinaire toka kwenye kata ya Katongo, hawaomba wafugaji kuleta vifugo vyao wakati vinaonesha dalili mbaya.
Wafugaji wangu hawajua kama kuku zinagonjwaka, kuku zilikuwa nakufa sana na wanaziachilia tu, na sisi kama veterinaire tunawashauri kama kuku ziko na madawa zinapashwa tunzwa. Ukiona kama ile mfugo inaonesha alama ya magonjwa, wanawahi kuona veterinaire, tulete dawa tutunze ili tuendeleshe ufugo wetu.
Namna gani utagundua kuwa ufugo wako unasumbuliwa na ugonjwa? Bwana Limbisa hatoa maelezo.
Mbo masinye ya kuonesha kama kuku inagonjwa, kwanza wakati ya kutoka kwenye nyumba kwenye kuna lalia, itatoka na udhaifu, itakuwa na jikunja manyoa, una hiyo alama inakuonyesha kama kuku hiyo inapatwa na magonjwa. Wakati moya unaona mbuzi unabeba mpori haikuli, manyoa ngozi inapanda, unahakikisha kama mbuzi hiyo inapaswa kupata dawa.
Kitu gani kitafuata kwa watu hawa baada ya mafunzo? Innocent Kabi, msimamizi wa miradi ndani ya shirika la Search for Common Ground, hajieleza huku akiomba wakimbizi hawa kushika na kutekeleza mafunzo haya.
Mradi ambayo nasimamia, mradi Tukutane Tena, ina lengo ya kupatanisha watu kwa kuishi pamoja, ina lengo ingine ya kutumika kwa ajili ya usalama, pia inatumika kwa ajili ya kuleta wale wakimbizi wafike mahali ya kujitegemea wenyewe. Ndio maana hiyo kipindi ya formation ya siku 3 huko walipata siku 3, siku 2, alikuwa ni kuwasaidia wapate ujuzi ya kuendesha kazi ya kuleta pesa ama AGR kwa Kifaransa, wa kufikia mu hatua ya kuanza kulisha jamaa zao na kujibu ku maombi kidogo kidogo ya jamaa, sa vile kununua dawa, kuweka watoto shuleni. Ndio kusema mradi itasindikiza wenye kufanya biashara, wenye kufanya mlimo, wenye kufuga. Watu wakimbizi wana shida mbalimbali, hata na mafamili dake zao wana shida mbalimbali. Ndio maana tulifanyaka kwa kwanza hiyo wanaita evaluation des besoins. Tulitumika na wanamemba wa communauté au groupement ya Kalungwe, pia na wakimbizi na société civile na wa leader religieux wao. Tulipata réunion ya kuongelea kutambua nini au wakimbizi wanaopatikana katika shida inaweza kuwasaidia.
Ndio maana tukafikia kwa hiyo hatua ya kusema tutawasindikiza katika mlimo, fugo na biashara. Kisha kupata mafunzo, mradi na tayarisha kupana kama vile mbegu, kupana vifaa au vyombo vya kufanya mlimo kwa wale watakaofanya mlimo. Itapana mbegu pia kwa kuendesha kazi ya ufugo ama majeniteur. Pia na mradi itasindikiza kipesa wale wa kufanya uchuruzi, ni sio kipesa kabisa ya aina ya juu, lakini ni kwa kusaidia tu. Huu mradi wanaita Tukutane Tena, nasindikiza kipesa na ambao wanaita Centre de Crise et de Soutien ya Ministère des Affaires des Étrangères et de l'Europe ya Ufaransa. Ni mradi ulioanza tangu août 2024 na unapasha kuisha février 2026. Sasa kwa mwanzo tulikuwa natayarisha kutumika katika groupement ya Kalungwe, ila hizo shida za usalama mdogo ndio ilifanya tunafanya adaptation ya mradi na tukaileta katika groupement ya Kalungwe, kwani tulikutana kama groupement ya Kalungwe iko na wakimbizi wengi, wana vidonda vya ndani, wana haja ya usalama na wana haja ya kusindikizwa kuangalia gisi wa kufikia mhatua ya kujitegemea.
Mradi Tukutane Tena ni mradi unaotekelezwa na shirika la Search for Common Ground na kusaidiwa kifedha nayo Centre de Crise et de Soutien du Ministère de l'Europe et des Affaires étrangères de la France.